Kwa sababu roho hayupo. Kwa hiyo najikuta kwamba mwili unahangaika, naona kama vile mwili unataka hiki, nafsi ndio inadai sasa by force, na uwezo wa kupata hicho sina. Kwa sababu gani? Hicho tunachokitaka hakiwezi kutoka kwa Mungu hata nikifunga na kuomba, kwa sababu si cha kwake. Kinachoendesha mwili wangu na nafsi yangu kwenda na haraka, yani kuna spidi ambayo shetani akitaka ufikie hapo mahali ulipofika, ninapopazungumzia, anakimbiza, anakukimbiza kwenye fikra na mawazo. Utakimbia spidi, utawaza mpaka utafika mahali utaona kwamba hii ndio sahihi. Haraka atakupeleka kufikisha mpaka mwisho wa lile jambo. Kwa nini anakupeleka na kufikisha mwisho wa hilo jambo nalo wazi? Kwa sababu kuna kitu ulitakiwa kujua hujakijua. Kwa ile nafasi anaitumia yeye. Yesu hali akijua ya kwamba yamemalizika, akiwa bado amesimama pale kwenye msalaba ule ametundikwa, hali aliyokuwa nayo ndio ile tunaosema, lakini yeye kwake alijua imeshaisha. Sawa, mmenipasiki, lakini sitamkosea baba yangu. Sawa, mmeninyima maji, lakini sitamkosea baba yangu, kwa sababu ninachokiona mbele yangu sicho ambacho wewe unakiona mpaka unanifanyia haya. Ninachokiona mbele yangu nataka nikifikie. Na hapo ndipo sasa ule uvumilivu, ndio pale katika Wagalatia ile sura ya 5 ile mstari wa 16, 17 mpaka 22, Paulo anapowaambia enendeni katika roho nyie watu, ndipo hamtaweza kutimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili, ile tamaa inayoendesha mwili wangu hata kuweka fikra, shetani akaanza kuzungumza na kuchochea kwenye ufahamu wangu, kwenye fikra zangu, kunipeleka spidi, nikimbie spidi mpaka nafika mahali naamua kwenda kuingia na kujigonga. Sasa napoingia, ina maana kwamba kile ambacho kilitakiwa kionekane mbele yangu nimekizuilia, siwezi kukiona, siwezi kukipata. Ndio utakuta mtu ameokoka, alifungaga na kuomba mara nyingi kwa ajili ya kitu fulani fulani na fulani fulani, lakini hakioni. Kufunga kwangu na kuomba kwangu juu ya kitu kunaambatana na matendo yangu na mawazo yangu pia, kwa sababu siwezi kuingia kwenye roho nafunga kumtafuta Mungu kwa sababu ya kitu fulani, alafu nafsi yangu haina uwezo wa kufikia hapo na mwili wangu hauna uwezo wa kukubaliana na haya. Hivi vitu vitatu lazima viunganike viwe pamoja, na kama kimoja kimepoteza nafasi yake, mtu huyu atabakia kuwa mnyama. Hawezi hata akiomba sasa hivi atafunga na kuomba, akitoka ataenda kutafuta namna fulani ya njia ya mkato, namna ya kupata. Ametoka kuomba tena atatafuta na sio andiko hilo analitoaga wapi, kusema kwa Mungu alisema jisaidie na yeye atakusaidia. Watatafuta na maneno ambayo wanayatoaga wapi msielewi, kwa kuyapandikiza ili kutengeneza ile matamanio ya nia moyo wake ili uweze kufanyika. Lakini Yesu hapa alijua kwamba imekwisha, na alipoona hivyo, alipoomba maji, wakasema kulikuweko huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, ndio uelewe sasa, aliipokea, hakuikataa. Kwa nini aliipokea? Kwa sababu alijua kazi imeisha. Aliyapokea yale machungu, alipokea, sijui ni kutukanwa, sijui ni kupigwa, sijui ni kufanya nini, sijui ni kuteswa, sijui ni kusukumwa, sijui ni kusemwa, sijui ni kitu gani. Vitu vidogo vidogo ambavyo vinasumbua watu tuliookoka. Tunafika mahali nakuta ati mimi siongee na huyu, nilimsikia akisema hivi kuhusu mimi, sijui nini, huyu sikai karibu naye, sijui nini, mimi nahama pale kwa sababu yule. Huo ni upuuzi na ujinga. Biblia inasema kwamba Yesu aliipokea. Pokea hayo mashutumu basi. Pokea hayo mapigo. Pokea masengenyo. Pokea kila kitu ambacho unapokea, lakini hali ukijua ya kwamba yamekwisha kumalizika. Haleluya. Yamekwisha kumalizika. Kwa sababu unafahamu kabisa kwamba hakuna anayeweza aliye katika mwili Na nafsi anayeweza kuvuka mipaka na kuingia katika roho. Na mimi kama niko katika roho na ninafahamu kwamba yamekwisha, najua kwamba Mungu hili alishalimaliza pale Calvary, na kwa sababu hiyo haya yote hayanihusu mimi. Mwanitukana, tukaneni, si mwili unapokea. Mwanisengenya, sengenyeni. Mwanipiga, nipigeni. Mmeninyima chakula, haina shida, nitakula kesho. Mmeifanya sijui nini, mmenisusa, hamna shida, Yesu ni rafiki yangu mwema. Pokea, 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 pokea. Lakini katika roho unajua kwamba hayo yamemalizika, kwa sababu hayana uwezo wa kuvuka mahali uliko. Hayawezi kukufikia. Hayawezi, hayawezi, hayawezi. Nataka uelewe nguvu, mamlaka iliyoko kwenye tamko. Tamko ile ambalo Yesu alikuwa analizungumza, ambalo tunakwenda kuliangalia, ni kwamba alikuwa anatoa statement, kauli ambayo mpaka dunia itaisha ile kauli bado inaishi. Mpaka watu watakuwa wanachomwa kule jehanamu, ile kauli itabakia kuishi, kwa sababu ni kauli iliyobeba mamlaka ya Mungu, na hakuna anayeweza kureverse, hakuna anayeweza kuigeuza, hamna. Sasa kanisa tunafahamu nini kuhusu mamlaka iliyoko kwenye tamko? Yesu Kristo alijua mamlaka iliyoko ama iliyokuwa kwenye tamko la baba yake, na ndio maana kwa sababu alikuwa katika roho akayaona, akayatambua, akayafahamu. Kwa hiyo yeye aliipokea ile siki akijua after roho kazi imeisha. Kwa hiyo hii siki haiwezi kufika hata hapo, mimi namaliza kazi yangu. Akaipokea, haikufikisha mahali. Wewe kitu kidogo utarefusha, wewe mwaka utaisha unacho tu. Ndio, lakini kwa nini alifanya hii? Kwa nini? Maana yake nini? Hiyo kwa nini iondoke? Itafakari, na kwa nini yoyote iliyoko kwenye maisha yako ifutike. Ikifika siku ya Jumapili usiwe na kitu chochote kinachouliza kwa nini, kwa nini, kwa nini hivi, kwa nini alifanya vile, kwa nini alisema vile, kwa nini afanyi hivi, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ifutike. Yesu hakuuliza kwa nini mmenipa siki. Alisema siki leteni, lakini hamwezi kuvuka kwenye mipaka ninayotembelea mimi. Ninaona kile ambacho baba yangu alikiandaa, nilikifahamu, na kwa sababu nimekifahamu hamwezi kufika hapo. Leteni hiyo siki kwenye mwili, lakini kuna mahali hamwezi kugusa, na hapo mahali ndipo mahali ambapo pamebeba uhai na uzima wa kanisa. Kanisa lisipoweza kuwa na uhai katika roho ni kanisa mfu. Mtu yeyote anayeishi na haya ambayo ninayoyasema ni kanisa mfu. Kwa sababu tukisema habari ya kanisa, nataka nizungumzie habari ya kanisa mtu. Tuondoke kwenye majengo, majengo yanatuhifadhi tu. Nizungumzie kanisa mtu. Kanisa mtu ambaye anaishi na kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nimesikia, yani mimi ameumiza moyo wangu kupita maelezo. Nilikuwa nazo, mimi nilikuwa na hizo. Nilikuwa na kwa nini, kwa nini, kwa nini? Lakini siku Bwana aliweza kunifunulia siri hii, niliachana na hizo kwa nini, nikajifunza kusamehe, kuachilia. Tena kusamehe hata kabla mtu hajaja kuomba msamaha. Kusamehe kwa kupokea alafu kumuona mjinga. Kusamehe kwa sababu hafahamu. Yeye kuna kitu hafahamu, ndio maana anafanya hicho. Kwa hiyo sasa katika ujinga huo unamwombea apate ufahamu ulio nao wewe ama utakaokuwa nao wewe, ili asiyafanye hayo. Sasa neema ya Mungu iweze kututosha. Yesu alipokea hayo na akaishi hapo msalabani kwa masaa na dakika hizo ambazo zilimkabili hapo. Wakampa ile siki akanywa. Lakini mstari wa 30 anasema walimpelekea kinywani. Mstari wa 30 anasema basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Hapo ndio pamebeba statement ya uzima wetu wa wokovu. Wachana storia nyingi ambazo utaweza kudanganywa nazo na kupitishwa. Hapo pamebeba uhalisia wa wokovu ambao kanisa tunatakiwa kutembea nao. Kwa manake maisha yetu ya wokovu yamebebwa na kipengele hichi. Kwa sababu gani? Kipengele hiki Kinatuonyesha na kutufunulia ni namna gani ambavyo kila kitu ambacho kiko kinyume na wokovu kazi yake ilimalizikia hapa. Kile kilichokuwa kinyume na kazi ambayo Kristo alikuja kufanya, walimaliza wakakamilisha kwa kumpa siki. Huo ndio ulikuwa uchungu wa mwisho ambaye aliusikia na kuukabili. Lakini kwa sababu aliishi kwa kauli na statement ya baba yake, alitambua yeye yuko hapa kufanya nini, alitambua yuko hapa kwa kusudi gani, na alitambua yuko hapa kusababisha ushindi gani kwa ulimwengu, na alitambua baada ya kumaliza kazi hiyo anaondoka zake. Na alijua kwamba kila kitu kimeisha, kwa sababu alijua pia wale ambao waliokuwa wanaishi kuzimu, kwa sababu tu kuna kazi ilikuwa haijafanyika kwa ajili yao, hata wao wakaingia kuzimu, waliokufa kwenye Agano la Kale na waliokufa wakati kabla yeye hajakuja, hajatukomboa hapa msalabani, wote walikuwa wanashuka kuzimu. Lakini alijua kabisa na wao pia imekwisha kwao, kwa sababu ule muda wa wao kuwa kwa shetani ni wakati ambapo hawatakuwepo tena huko. Manake ni kwamba maisha ya aina yoyote ambayo wewe ulikuwa unaishi ya ufu, siku kama hii ya leo ambayo tunaitambua ya kwamba Kristo Yesu alitoa statement yake, alitoa kauli yake, siku hiyo ambayo alitoa kauli ambayo imezalisha upya wa kuishi kwangu, ndivyo ambavyo ilifanyika hata kwa wale waliokuwa kuzimu. Sasa kwa kushikiliwa kwangu na shetani kwa miaka na kwa siku nyingi, kwa sababu ya mimi kutokufahamu, kwa sababu ya mimi kutokujua, na leo iingie kwenye ufahamu wangu katika utangulizi huu tu ya kwamba Yesu alitoa statement, alitoa tamko, na lile tamko lilikuwa ni la kimamlaka. Sio kwamba alisema tu, alisema imekwisha. Yesu akasema imekwisha. Kitu gani kimeisha? Kila kitu ambacho kilimhusu adui shetani juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu alikimaliza pale. Ndio maana kama wale ambao walikuwa kule kuzimu waliweza kutolewa, watu waliokufa sio mchezo, nyie achaneni na historia za kibinadamu. Wale watu walikufa karne na karne, walikufa wakaishi huko, nafsi zao zikawa zinaishi huko, lakini kwa sababu walipokufa wakati huo roho zao zilikuwa hai. Ndio maana nasema kwamba hatuwezi kutengana na Mungu. Wakati ulipofika walitolewa kuzimu wakaletwa tena, ndio cha maajabu kabisa, na miili yao ikawekwa uhai, wakaishi duniani kwa wakati fulani, watu wakawaona wakitembea. Si Biblia imetuambia jamani, watu wakawaona, maana watu wenye ndugu zao waliwaona wakasema, waliwaona watu wale waliokuwa wamekufa lakini wako duniani sasa, na wakaondoka na Yesu wakapaa mbinguni, wakaenda zao kwenye uzima wa milele. Inawezekana sisi tuliookoka kuyaishi maisha ya utukufu ya kufufuliwa kwake Kristo, ambaye ndio tunataka kuanzia Jumapili tubadilishwe tuishi hivyo. Haleluya. Kama maisha yangu yalikuwa yako kwenye mgandamizo wa aina fulani, mimi sijui ni magonjwa, sijui ni umaskini, mimi sielewi. Acha kukimbia kimbia kwenda kutafuta uombewe kwamba sijui ndio pesa zije. Mtapokea na majini huko ya kukuletea pesa bila wewe kujua. Acha kuzunguka zunguka kwamba uombewe sijui nini na nini na nini. Mshike huyu Yesu ambaye alikuambia kwamba imemalizika. Ukikaa na yeye itakuwa imemalizika kwako. Kwa sababu hatukai na yeye, kwa sababu kwenye eneo la rohoni tuna tashwishi, tuna shida. Ndio maana hatukai na yeye, na ndio maana yale yanayotutaka sisi kuyafikia hatuwezi kuyafikia, maana hatuna uwezo wa kuvuka mipaka ya mwilini hata tuweze kufika kule. Akili kwenye nafsi yangu, ufahamu kwenye nafsi yangu, moyo wangu umebeba matamanio, akili yangu inawaza na kufikiri habari za Yesu. Ndio watu wengi tuliokoka tunaishi kwa namna hiyo. Kuvuka mipaka hatuwezi ya kuingia rohoni, Kwa sababu tumeshikiliwa upande huu, kwa sababu maisha yetu twaishi kama wanyama. Yale tusiotakiwa kuyafanya sisi ndio twayafanya, ambayo sio yanayotakiwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo siwezi kuvuka mipaka. Na kwa sababu siwezi kuvuka mipaka ili niingie rohoni. Rohoni naenda kwa nani? Nikakutana na yeye ambaye ndiye roho. Yeye ambaye kifo na mauti kilishindwa kumshika. Yeye ambaye anaishi na kudumu milele yote. Huyo ndo natakiwa nikakutane naye, niishi naye sasa. Kifo na mauti kipoteze uhalisia wake wa kuishi kwenye maisha yangu. Maisha yangu yabebe uzima wa milele. Biblia imesema kwamba sisi tuliompokea Kristo hatuishi tena katika kufa, na hatutakufa bali tutalala. Na kulala ni maana yake ni nini? Tunahamishwa. Unatakiwa ufunge tu hayo macho uhamishwe kutoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama uingie kwenye uzima wa milele, uzima ule ambao uliishi nao ukiwa hapa duniani, na yeye ambaye ni roho, ambaye lazima roho yako iwe hai ndio uweze kuishi, kuonana naye, kumwabudu yeye. Yesu akasema na yule mwanamke Msamaria aliyekuwa anajivunia ibada za dini yao ya Yakobo baba yao, akasema, unaniambia nini wewe? Sisi tuna dini yetu, tuna dini yetu na tunaabudu kwenye mlima ule. Yesu akamwambia, baba yangu anawatafuta waabuduo halisi, watakaomwabudu katika roho na kweli. Anatafuta watu watakaotembea katika roho, watakaoishi katika roho, watakaoweza kugusana naye katika roho, kama Adamu alivyogusana na yeye Mungu katika roho na mwili walipokuwa bustani ya Eden. Yesu Kristo uishi naye. Yesu Kristo sio wa kwenda kumtafuta. Ukishaokoka humtafuti, unaishi naye, unatembea naye, unakula naye, unalala naye. Yeye ni yote katika yote kwenye maisha yako, sio kwenda kumtafuta. Wacha wasiookoka wakamtafute Yesu, watampata kwetu sisi tunayeishi naye. Kama wewe umeokoka unamtafuta Yesu, Yesu atapatikana wapi? Kwani Yesu alipotelea wapi? Yesu yuko anaishi na uhai wake unaishi, unaishi ndani yangu, unatakiwa uishi ndani yako ili ukayaone matendo makuu ya Yesu Kristo, yule ambaye yeye ndio uzima, uzima ambaye kifo kilishindikana kwake, na wewe kifo kishindikane kwako. Ndio hata shetani akikufuatilia, shetani akitaka kukuua, ulinzi wake uwe pamoja nawe. Hali Yesu akijua, hali Elena akijua kwamba shetani aliweka mitego hii, yeye akatembea hapo hapo kwenye mitego. Watu wanakuuliza, kwa nini unakaa na huyu na ni mbaya wako? Kwa sababu najua Yesu Kristo ni mtetezi wangu. Kwa nini unatembea na huyu na yeye ni mbaya wako? Kwa sababu najua Yesu Kristo ni mtetezi wangu. Kwa sababu na ubaya wake hauwezi kufanya kitu ndani ya maisha yangu, kwa sababu ninaye ule uzima, uzima unaokaa ndani yangu shetani hawezi kuuondoa, kama jinsi ambavyo hawezi kuuondoa kwa Kristo Yesu. Kristo Yesu anashuka kuzimu na anatoka kuzimu, anaenda anapeleka watu kwenda kuwaonyesha kuzimu kulivyo, na shetani hawezi kumgusa. Na wewe ndivyo itakavyokuwa kwako, hawezi kukugusa. Nasema na wewe, nakwambia na kuthibitisha, nakwambia ya kwamba shetani hawezi. Niko hapa kukutangazia habari za Yesu Kristo anayeishi na kudumu, ambaye siku kama ya leo aliangikwa kwenye msalaba ule, akasema imekwisha, magonjwa yangu yamekwisha, maisha yangu yamekuwa na uzima, mateso yangu yameisha. Mambo gani hayo wewe unakimbizana nayo kila siku? Unakimbia hapa na pale, mpaka unakanyaga kwenye nyumba za waganga wa kienyeji bila kujifahamu, eti unaenda kutafuta pesa. Yesu alisema imekwisha, maana yeye fedha na dhahabu ni mali yake, anasema kwenye Hagai. Unaenda kutafuta nini? Unaenda kutafuta mume na mke? Mbona alimtoa Hawa kwenye ubavu wa Adamu? Wewe unaenda kumtafutia wapi mke wako? Wewe unaenda kumtafutia wapi? Mbona wewe mwanamke uko kwenye ubavu wa mume wako? Unaenda kumtafutia wapi? Kana huyo ambaye ni uzima, mume wako utampata. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wamezipata vichochoroni. Nasema kana Yesu Kristo ambaye amebeba uzima. Kana Yesu Kristo ambaye amebeba uzima. Uzima wake ukikaa ndani yako, hakuna anayeweza, hakuna tena. Nasema hakuna, niko hapa kuthibitisha hakuna, kwa sababu nasema habari za Yesu Kristo aliye hai, ambaye siku kama ya leo alikufa pale msalabani ili mimi nipate uzima. Nasema habari zake, nasema habari zake, nasema habari za Yesu, nasema habari za Yesu ambaye nataka iwe Kristo, Yesu Kristo mwana wa Daudi ambaye alizaliwa kama mwanadamu, akiishi na damu na nyama, akashinda mauti, akashinda kifo. Ndivyo utakavyoshinda wewe. Haleluya, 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 Hii ni siku ya kipekee katika maisha yangu mimi. Ni siku nilipokea ushindi. Ni siku nilipokea ushindi. Ushindi pale Calvary. Oh haleluya. Oh haleluya. Sakara mashanda ramasaya. Ni wewe Mungu. Tena unaweza sana. Oh haleluya. Oh sakara mashanda.
Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Hey, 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 hey.
Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Ni Mungu wetu.
Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Ni Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Oh haleluya.
Wewe Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Haleluya Baba. Hakuna kisichowezekana kwako.
Unaweza, unaweza, wewe unaweza, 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 unaweza Bwana.
Uliweza, ulishinda.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, wewe unaweza, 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 unaweza unaweza, unaweza Bwana.
Sakarabasha. Unaweza mfalme. Hakuna kisichowezekana kwako. Mauti yalikushindwa wewe. Kifo kilishindikana kwako kwa sababu unaweza. Niko mahali hapo Bwana kwa kusudi lako kuthibitisha uzima wako, uzima wako ndani ya maisha yetu. Osaka ya mashanda rabasaya.
Wewe Baba,
Ni Mungu wetu,
ni Mungu unayeweza.
Saka ya mashanda.
Wewe Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Hey, hey, hey. Oh, mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe Mungu unayeweza.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Baba, asante kwa ajili ya mwanzo huu ambaye Bwana Roho wako Mtakatifu amesema nasi, amesema na mioyo yetu, amesema na fahamu zetu, amesema na akili zetu, amesema na nafsi zetu, kuisha roho ambazo zilikuwa zimedumaa, zimekwama, hazikubeba uhai tena. Nafsi yangu Baba, nafsi ya kila mmoja iliyoko mahali hapa, na ikabidhi mikononi mwako sasa. Nauliza rehema zako, nauliza uweza wako, nauliza mamlaka yako. Naomba mkono wako usioshindwa ukatushike tena kwa hayo uliyosema nasi. Chochote ambacho Bwana tuliishi kwa ulegevu, tukaishi kwa kutokuelewa, tukaishi kwa kutokujua, katika ujinga, tuko mbele zako leo, tunakusihi Bwana, tuondolee ujinga tukapate kuishi, tuondolee ujinga tukapate kuishi. Uzima wako kakae ndani yetu na kudumu, ili udhihirisho wako kadhihirike katika maisha yetu, na utukufu wako Bwana ukapate kuonekana katika maisha yetu, ili watu Baba wakakukimbilie wewe kwa sababu ni Bwana. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa kuwa unaweza. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, umesema na nafsi yangu asubuhi ya leo, naiweka wakfu nafsi yangu mikononi mwako. Kunyanzi lolote, doa lolote lililoko ndani ya nafsi yangu, Baba yangu na Bwana wangu Yesu Kristo, naomba damu yako takatifu ikasafishe nafsi yangu, ili ikakae mbele yako katika uhalali wake, hata maisha yangu Yakafufuliwe tena katika siku hizi tatu takazokuwa mahali hapa, ukaifufue nafsi yangu. Ninapotoka mahali hapa siku ile ya Jumapili jioni, nitoke katika uzima uliobeba uhalisia utokao kwako. Asante Bwana Yesu, nakabidhi nafsi yangu mikononi mwako, kwenye madhabahu yako, ukaikarabati kwa utukufu wako. Najiacha mikononi mwako. Ninapoanza na wewe katika kipindi hiki cha kwanza, nafsi yangu ikakae nawe. Kila neno litakalopita likaitengeneze nafsi yangu, ili maisha yangu ninapotoka hapa yakakuelekee wewe. Asante kwa uweza wako, najiweka wakfu mikononi mwako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya. Mwambie Baba asante kwa neema yako ambayo umenijalia.